Hebu tuendelee kuwepo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Maoni yako endelea kuyapitisha kupitia 0683802966 kama ambavyo kafanya Doto Lusingo, anasema Jumatatu safi kabisa kutoka pale Morogoro, Msamvu Kidabaga, ametuandikia ujumbe wake. Lakini pia wengine wengi ambao mmefanya hivyo ni pamoja na Jonta wa Mbezi Beach, anasema haya, anaburudika na sisi kuanzia alfajiri ile. Haya, asante sana pia kwa wale wote ambao mmetuandikia jumbe zenu 0683802966, lakini pia live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, nenda pale andika maoni yako. Utakuwa umetisha kweli kweli. Steven Kudaka sema ni kweli 99% ya wale waliohamia Chauma hawajashinda ubunge wakiwa Chadema ikiwa kwa ubora wake. Ameandika maoni yake kutoka kwenye Ngenga huko. Jackson Shirima anasema anataka uchambuzi wa mechi ya jana. Haya, subiria kwenye dondo za michezo pale kwenye 3 kasorobo pale tutakuja kupata uchambuzi mzuri kabisa. Mbogo dereva bajaji pia nimekuona ujumbe wako. Bana, weekend mwishoni mwa wiki iliyopita kulikuwa kuna kamati kuu ya Chadema walikuwa wakikutana na tulizungumza hapa ile wakati tunaondoka hapo kwamba yako mambo ambayo tunataraji yajadiliwe kwenye ile kamati kuu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Miongoni mwa jambo ambalo tulikuwa tukitaraji lijadiliwe ni kuhusiana na ile barua ya msajili.
Ndio.
Unajua ipo barua ambayo imetokana na malalamiko ya moja ya wanachama wa Chadema, Librus Mchome, ambaye yeye alilalamika kwamba uteuzi wa baadhi ya viongozi haujakidhi vigezo, ikiwemo lile baraza kuu ambalo anasema alikuwa kweli na watu ambao hawatimii, akidi haikutimia.
Mm. Mm. Akidi ya kutumia. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza hapa Ijumaa kwamba tunataraji kusikia hayo pia yakijadiliwa na kuja na majibu halisi.
Mm.
Jana Chadema walikuwa wanakutana na vijana wa vyuo vikuu Chaso, vijana wa vyuo vikuu wa Chadema ambao walikuwa wakizungumza na alikuwa pale ni makamu mwenyekiti ambao kwa sasa ni kama na kaimu mwenyekiti John Heche kwa kama mgeni rasmi pale, na katika ule mkutano akautumia kusoma maazimio ya kamati kuu iliyokaa ile mwishoni mwa wiki.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Alikuwa kama ni mgeni rasmi. Mm. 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 Mm.
Na miongoni mwa maazimio ni kama sisi tulivyobeti siku ile kwamba watazungumza nini kuhusiana na msajili na hiyo barua ambayo inawataka kutokuwatambua baadhi ya viongozi akiwemo katibu mkuu, wakiwemo pia wajumbe wa kamati kuu waliochaguliwa siku ile pale kina Lema wale.
Mm. Kamati kuu. Mm.
Ile barua inaeleza kwamba haiwatambui kwa sababu walichaguliwa na watu ambao hawatoshi, akili haikutimia.
Mm. Mm.
Sasa Chadema kupitia kwa John Heche wametupilia mbali hilo jambo.
Hawahangaiki nalo.
Ni kama wamemgomea msajili.
Mm.
Hata magazeti ukisoma Mwananchi na magazeti mengine wameandika pia kwamba wamemgomea msajili, hawana habari na hilo.
Msajili. Mm.
Wanasema ni mambo ya kuungaunga hivi.
Mm.
Kusoma Mwananchi wameandika Chadema yatangaza msimamo kwa msajili.
Mm.
Kwa hiyo magazeti mengine yote yameandika hivyo. Kwa hiyo taarifa ikawa ndio hiyo. Chadema wametangaza kwamba hawatambui na ni kinyume na sheria na taratibu kwenye hilo.
Mm. Mm.
Sasa huyu hapa John Heche akilifafanua jambo hilo.
Kamati Kuu imepokea barua ya msajili wa vyama vya siasa iliyoandikwa kwa katibu mkuu wa chama chetu na kutafakari kwa kina. Baada ya kamati kuu kujadili na kutafakari kwa kina, imejiridhisha kwamba msajili wa vyama vya siasa amekwenda kinyume na sheria ya vyama vya siasa, na kwa sababu hana mamlaka ya kupokea, kusikiliza, kufanyia maamuzi malalamiko ya mwanachama wa chama chochote cha siasa kama alivyofanya hivi sasa. Maamuzi yake baada ya kamati kuu kutafakari imesema ni batili na haitafuata maamuzi hayo aliyofanya kwa chama chetu. Kwa natumia podium hii kusema mbele yenu kwamba msajili amejigeuza kamati ya rufaa ya chama chetu, katiba ya chama chetu haimpi hayo mamlaka, sheria inayoisimamia haimpi hayo mamlaka, katiba ya nchi haimpi hayo mamlaka. Kama kuna mwanachama Yupo analalamika, vipo vyombo vya ndani ya chama chetu vya kukata rufaa. Na mbaya zaidi, msajili na ofisi yake, kuna tuhuma za wazi kwamba wao ndio walalamikaji kwa kumtumia huyu mtu ambaye anatumika kama kikaragosi. Wao ndio wanaoandika barua, wao ndio wanasikiliza kesi, alafu wao ndio wanatuhukumu. Chama chetu hakiko kwenye hizo level, kimekataa kufuata maagizo hayo, na katibu mkuu wa chama chetu ni yule tuliyempitisha kwenye baraza kuu la chama tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu. Full stop. Kwa hiyo hilo ni azimio la kwanza la kamati kuu ya chama chetu ambalo imetafakari kwa kina, na kwa sababu hatujavunja sheria yoyote, kwa kutumia hadhara hii Watanzania wajue hivyo, na huo ndio msimamo, hatutarudi nyuma hata nukta moja.
Magoma.
Wamegoma?
Sisi kugoma. Kamati kuu imesema imetafakari, wamegundua kuna mambo sio.
Wamegoma vipi? Sio tafsiri ya kugoma, ni tafsiri ya kutafakari. Sawa? Kwa sababu chama cha siasa kinaposema kwamba kinatafakari katika zile ajenda tatu ambazo tulizungumza hapo wiki iliyopita, hali ya kisiasa, hiyo ajenda yao no reform no election na masuala ambayo yanakigusa chama, kinapotafakari huwa kinatathmini katika mambo ambayo kimsingi yanaigusa chama husika kwenye kipindi hicho. Sasa kwenye taasisi kubwa kwa mfano ya vyama vya kisiasa, wanapotafakari maana ni kwamba linakuwa linahusisha jopo la wataalamu kuhusu sera, kuhusu sheria, kuhusu uongozi, hata kuhusu masuala makubwa ambayo yanaigusa taasisi husika. Kwa hiyo tafakuri ya taasisi huwa inajengwa katika mitazamo hiyo yote ambayo kimsingi nimeitaja, ambayo chama inakuwa labda inatuhumiwa nayo au kuna majibu ambayo kimsingi inatakiwa kutoa kama chama. Na kwenye taasisi kubwa za kisiasa mimi ninavyofahamu ni kwamba huwa wanaweza kuhusisha hata stakeholder wengine kutoka nje kuja kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu mambo ambayo kimsingi yanaikumba katika chama husika. Kwa sababu ujenzi mzuri wa chama unahitaji kuweza kuwa na mawazo mengi mbadala hata wadau wengine ambao hawana maslahi kwenye chama husika. Kwa wanapoamua kutafakari kama chama, maana yake ni kwamba sasa azimio na suluhisho ambao kimsingi unakuja nalo kama chama linakuwa limepimwa kwenye mizani ya kimantiki. Yaani kwa maana kwamba limepimwa kwenye mizani ambayo inaenda kutoa hoja na kujibu hoja kinzani kuhusu zile hoja ambazo kama chama kinatuhumiwa. Kwa hiyo unaposikia kwamba naposema kwamba wamekubaliana na wamefanya tafakuri kama chama kuhusu hiyo barua kwa mfano ya Mchome kuhusu nafasi ya msajili wa vyama vya siasa. Na ukisikiliza kwa mfano wanasheria wengi wamezungumzia ili swala kwamba kazi ya msajili ni kuvilea hivi vyama, sio kazi ya kuingilia mamlaka ya ndani ya chama. Of course ana wajibu wa kuangalia utaratibu wa chama. Na nimeona kwa mfano baadhi ya watu wameibua hizo hoja kwamba msajili alikuwepo kipindi hichi chama kinafanya uchaguzi wa Chadema. Kwa nini hoja haikuibuka pale? Kwa hiyo kwa maana kwamba alifuatilia ule mchakato na akajiridhisha.
Yani angetoka pale nyoshe kidole. Ndio nasema watu walitaka pale pale anyoshe. Jamani hapa hamjatimia akidi.
Mantiki ni kwamba yani ilikuwa kama ana hiyo mandate, ilikuwa haitaki kusubiri mwanachama ndani ya chama aibue hiyo hoja, kwa sababu yeye alifuatilia mchakato, alikuwa ni sehemu ya mchakato, kama vile ambavyo ulipewa nafasi ya kuwa observer, kuwa mwangalizi wa uchaguzi. Haiwezekani observer tena ambao ulikuwa ndani ya kufuatilia uchaguzi alafu unamsubiri mchungu au mteja utoa aje kutoa labda hoja nyingine ambayo ulikuwa ndani ya uchaguzi. Kwa hiyo tafakuri ya chama mara zote huwa inahusisha wabobezi wa sheria, wabobezi wa kiuchumi, wa sera, hata na masuala mazima ya uongozi. Na nimefuatilia kuna kikao cha Chadema wanasema wazi kabisa kwamba wao uongozi wao ambao ulichaguliwa kuna uchaguzi wataendelea nao, lakini jambo la pili ni kwamba wanaendeleza hiyo operation yao ya no reform no election kuanzia kuna kanda nyingine ambayo kimsingi zinaendelea. Kwa hiyo chama chote makini nafikiri kina wajibu wa kutafakari katika kila phase ya mkakati ambao umeweka Katika kipindi husika. Na nafikiri imekuwa ni utaratibu wa vyama vyote vikubwa duniani, Chama cha Mapinduzi, CCM. Nimeona kwa mfano juzi hata ANC nao wanatafakari kuhusu hatua ya Trump dhidi ya rais wao Ramaphosa. Kwa hiyo kutafakari kwa chama kinakuja sasa kuwapa nguvu ya pamoja kuja na mkakati mwingine mahususi na bora zaidi huko mbele ya safari.
Changamoto nimeona pia baadhi ya watu wako na hoji, inatosha kusema ama inatakiwa pia hatua kadhaa za kisheria ili baadaye sije katokea kuna sehemu msajili akabakia na maamuzi yake, chama kibakia na maamuzi yake, kama mnafungiana njia sehemu. Inatosha kusema tu hivi kwamba hatufuati, au kuna sheria inaweza, kuna namna ya kutokuifuata kisheria? Sababu kama amepata barua rasmi, maana yake kuna kitu tumetoka kufanya pia cha urasmi kuonyesha kwamba nyie mpo sawa, kuliko kusema tu kwamba sisi hatufuati, tunaendelea maisha yetu.
Yes. Yes, kuna taasisi tumeshuhudia kwa mfano kuna chama cha Chadema walitoa hiyo official statement kwa jamii. Kwa sababu lazima tufahamu kabisa kwamba chama cha siasa kinagusa maslahi ya jamii. Kwa sababu kuna watu ambao wanakiamini, kuna watu ambao wanakifuatilia. Kwa hiyo kina maslahi makubwa sana ya kiitikadi na kifalsafa katika ujenzi mkubwa wa kijamii. Lakini nimeona kuna baadhi ya watu wanajenga hizo hoja ambazo nazo huwezi kuzipuuza kwamba kwa nini imekuwa zaidi kwenye vyama vya upinzani na sio kwenye vyama vingine kwa mfano. Yaani kwa nini mazuio na makatazo na vizingiti vimekuwa huku sio sehemu nyingine. Lakini nakubaliana na hoja yako ambayo unasema kwamba Chadema nao wanatakiwa sawaji na tamko rasmi. Sasa kuna maazimio vile vile ya chama ni kwamba anapozungumza mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti sasa hivi ndo Mheshimiwa Heche ndo anashika mwamvuli wa chama. Mwenyekiti sasa hivi yupo kolokoloni, yupo ndani. Kwa yeye ana wajibu wa msingi wa kutoa taarifa rasmi za chama na kutoa mwelekeo rasmi wa chama ambao mwelekeo utakuwa umefanyiwa mchakato yakinifu kwenye baraza kuu na kamati kuu ya chama. Kwa sasa anapokuja kuzungumza maana ni kwamba vyombo husika vya chama vitakuwa vinakuja kutoa taarifa rasmi kwenye jamii. Na hiyo taarifa rasmi yenyewe ndio cha kwanza ni tamko, kwa sababu chama kinapotengeneza protokali kwa kwamba itifaki, chama kinapojifungia kufanya tafakuri, kufanya tunasema retreat, lakini chama kinakuja kutoa declaration kama ile tamko la makamu mwenyekiti ambaye ndio anaongoza gurudumu. Kwa hiyo tamko lenyewe linakupa taswira, mwelekeo wa chama na mtazamo wa chama kuhusu zile tuhuma ambazo kimsingi wamekuwa wakituhumiwa nazo. Na nilisema hapo wiki iliyopita kwamba chama kinapotathmini hali ya kisiasa, maana ni kwamba kinakuja kutathmini nafasi yake kama chama na vile vizingiti ambavyo kama chama imekuwa wanavipata kwenye kipindi husika. Kwa mikakati, njia, mbinu ambazo utazitumia zitakuja kutoa taswira na hitimisho kuhusu hoja ambayo kimsingi wamekuwa wakitumiwa nazo. Kwa hiyo tamko ambalo la Heche ukilisikiliza linajidhihirisha kwamba ndio tamko rasmi la chama kuelekea katika hatua za mbele zaidi.
Haya bwana, endelea kupata burudani nzuri kupitia Azam. Kumbuka baada ya kushuhudia mnyama akimalizana na vijana wa Morocco Berkane jana Mei 25, Mei 31 wanakiwasha tena nusu fainali ya CRDB Confederation Cup na Singida Black Stars wanachezea kule mkoani Manyara. Lakini pia wakimaliza hapo tunarudi kwa wababe wa Kariakoo ambapo Yanga na Simba Juni 15 wanakutana, alafu tunawasubiri katika fainali ya kombe la CRDB kuweza kumaliza msimu, bila kusahau michuano ya FIFA Club World Cup itakayoanza Juni 15 na kuruka live kupitia Azam TV. Mechi zote 63 zitaruka kupitia Azam Sports 3 HD pamoja na Azam Sports 4 HD. Burudani yote hii unaipata kupitia kisimbuzi chako cha kwa kulipia kifurushi cha shilingi 20,000.